Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yetu pendwa ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Na leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kupika supu tamu ya Kipolish. Hii supu ni maarufu sana nchini Poland. Ungana nami hadi mwisho wa video hii ili unufaike na mafundisho. Jikoni nimeweka sufuria, kisha nitafuatia kuweka olive oil. Unaweza kutumia mafuta yoyote ambayo uko nayo nyumbani. Kisha nitaweka vitunguu ambavyo nimevikatakata kidogo kidogo. Nimetumia vitunguu maji viwili. Nitafuatia kuweka na kitunguu saumu, nimetumia kijiko kimoja kidogo cha chai. Kisha nitachanganya ichanganyike vizuri. Na baada ya kuchanganya vitunguu saumu na vitunguu maji, nitaweka zucchini, nimetumia moja. Kama zucchini yako itakuwa ni kubwa na imekomaa vizuri, menya maganda kisha katakata kama hivyo vipande vidogo vidogo. Na baada ya kuweka zucchini, nitafuatia kuweka biringanya. Nimekata pia saizi ndogo ndogo kama hivyo. Nitachanganya ichanganyike vizuri. Na baada ya hapo nimeweka nyanya mbili kubwa, nimezikatakata vipande kama hivyo inavyoonekana hapo katika video. Kisha nitafuatia kuweka pilipili manga kiasi, chumvi kiasi, na nitachanganya vizuri. Pia nimeweka garam masala kiasi ili kuipa supu yangu testa nzuri. Pia nimeweka paprika na nimefuatia kuweka pilipili boga za rangi zote tatu. Kisha nitachanganya tena ichanganyike vizuri kama hivyo inavyoonekana hapo katika video inayopita mbele yako, na itaonekana kama hivyo. Na baada ya hapo nitachukua sausage nitaweka ndani yake. Unaweza ukaweka nyama vyovyote vile ambavyo mwenyewe itakuwa unapenda. Halafu nitaweka maji ya ndimu, nimetumia ndimu moja tu. Baada ya kuweka hivyo, nitafuatia kuweka tomato paste ama nyanya ya mkebe. Nimetumia vijiko vitatu vikubwa vya chakula kwa kukadiria. Na baada ya kuweka hivyo, basi nitaendelea kuchanganya vitu vyangu vipate kuchanganyika pamoja kama hivyo. Nitachanganya vizuri ichanganyike, kisha nitafuatia kuweka maji. Maji nimetumia 500 ml ili nipate kuivishia vitu vyangu. Unaweza kutumia maji ya uvuguvugu ama ukatumia maji ya moto, ni sawa. Kinachotakikana ni kwamba zucchini na biringanya zipate kuiva. Na nikishaweka maji nitafinika, kisha nitaacha kwa muda ili vitu vyangu vipate kuiva. Na usihangaike sana kuponda ponda nyanya, ila nyanya zenyewe zitakuwa zinajiivisha. Na hata supu yangu ikiwa iko tayari, hautaona nyanya ikiwa imesimama, yani itakuwa imelainika kabisa. Na hakikisha pia unaonja chumvi. Hakikisha kwamba chumvi na ndimu imekolea vizuri na imetokelezea. Na baada ya muda ya dakika 5 supu yangu itaonekana kama hivyo inavyoonekana hapo. Hakikisha kwamba unapika kwa moto wa wastani ili isije ikaungua ama Ikapelekea kushika chini. Tachanganya changanya kiasi ili kuiweka sawa. Hivi vitu ni rahisi sana kuiva kwa sababu vyote ni laini na ni vyepesi, kwa hiyo hutotumia dakika nyingi sana kukaa jikoni. Na baada ya supu yangu ya lecho kuwa tayari, nitaitoa na nitaiweka katika bakuli kama hivyo mnavyoiona. Supu iko tayari, imeiva vizuri, kila kitu kimekolea, yani iko sawa sawa kabisa. Basi baada ya hapo nitasevu katika bakuli jingine, na hii supu hupendelewa zaidi kuliwa na mikate, ama kama una chapati pia unaweza ukatolea, ni sawa tu. Natumai mtaijaribu hii recipe na mtaipenda. Asanteni sana kwa kuwa nami mpaka muda mwingine. Nawapenda sana, nawatakia Jumapili njema na tulivu. Bye.